Siwezi kukuweka mahali pabaya mimi.
Huyo na si ni ule kijana. Bose, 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 bose. What is going on? Ni nini?
Kenye nimefanya. Nilikuwa nikuja na watu. Watoto pale nyuma wametupiga.
Nani anawapiga?
Wametupiga.
Nani anawapiga?
Hatujui. Hatujui. Hatujajua ni nani.
Okay, tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni. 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 Hizo viboko zote zimeisha. Wacha niwaulize before tuulize, songa hapa, songa hapa, songeni hapa. Bose, huyu ni nani?
Huyu nimepatana naye alikuwa kijana mwenye tunaomba tufanye kazi.
Mliambiwa na nani?
Ni mimi niliwaambia.
Hebu simama hapa mama.
Ni mimi niliwaambia.
Wacha kunichanganya, simama hii side. Wacha kusimama mbele yangu ukiniambia wewe niliwaambia. Simama huko. Bose, huyu kijana umemtoa wapi?
Mimi nimeletewa mfanyikazi. Nilidhani ameshapanga.
Tulipanga na nani?
Nikadhani ameshapanga. Mimi nikafanya kazi yangu.
Bose, nilikwambia jana sitaki kucheza ndogo. Kuchezewa ndogo ndio sipendi. Jana nikikuacha nilikwambia nataka wewe unifanyie.
Tulikuwa tumeshaongea biashara. Kwa nini hapiki? Simu yake iko mteja ama ni kunicheza niko ananicheza? Yeah? Simu yake ni mteja, mteja. Ai, mbona ingii? Mbona alikuwa ananichezea? Eh? Simu yake iko off. Ai, mama dili yake anajua vizuri sana tuko na deal na yeye na ameenda off. Kwani ameenda off na anajua tu vizuri tuko na deal na yeye. Ai, hapo hafanyi vizuri hata kidogo. Ai, alikuwa ananichezea game na alijua vizuri sana tuko na deal na yeye na anarudi anaenda off. Huyo hayuko serious, hayuko serious hata kidogo. Anajua vizuri tuko na deal na yeye na ameenda mteja. Sasa mimi niambie, eh? Eh? Akishaenda off hivi halafu na biashara ilikuwa biashara ya kufanya tumalize mara moja, bado simu yake haingii hata kidogo, hapatikani. Na anajua vizuri sana tulikuwa na biashara na yeye hapa, biashara ya kuisha. Sasa hii masaa imeenda imeenda imeenda, ameniweka hapa sana. Kwani anaweza kuwa ameenda wapi huyu mama? Mama Shifuna ni mtu wa kuaminika kweli? Eh? Ah ah, kanitia tena biashara. Tuliongea na yeye vizuri na nikamwambia mahali tutakutana. Ona vile masaa imeenda enda, na nilimwambia vizuri asichelewe. Eh? Mama ni mtu wako serious kweli? Hmm? Ai, asa kwenda givo, kwenda givo. Haya, niwoka.
Haya, nimekuja.
Habari mkubwa wangu.
Mzuri, mzuri.
Eh, uko salama?
Niko salama.
Tujagoteana. Uko aje?
Niko mzima kabisa.
Nimekugojea mpaka nilikuwa naona ni kama ni dili ya uongo na nifuchezea.
Hapana.
Nilikuwa na shida, kwa nini uko mteja?
Okay, mambo na mteja isikusumbue.
Eh, eh,
Mambo na mteja kwa simu yangu isikusumbue.
eh.
Kuna sababu nilikuwa mteja, nimekuwa mteja kutoka jana.
Simu ilienda off.
Hapana.
Eh,
Kuna tu venye nilitaka ikae hivyo.
eh,
Kuna vitu ilikuwa inaangaliliwa, so place nilikuwa hawataki simu ilie.
eh, eh. Oh,
Ukiingia pale unaweka kila kitu inakuwa off, isikuwe silent, ikuwe off.
oh, oh.
Ndio maana umenipata nikiwa mteja, but nilikuwa najua nakuja hapa ndakupata hapa.
Eh. Nimekaa sana nikikugojea na angalia angalia, nashindwa ni nini inaendelea.
Okay, mi niko sawa,
Eh.
sina shida yoyote.
Sasa biashara yako imeiva, imeiva, biashara imeiva.
Kwa kweli.
Biashara imeiva kabisa.
Sasa acha nikuulize kitu moja. Biashara imeiva asin aje?
Biashara iko sawa. Nimepata wagapi watoto?
Watoto watatu wako wapi?
Ithatũ. Nimepata biashara imeiva.
Kwa hivyo
Bora tu sasa malipo.
Okay, ile kitu nitakwambia mama, malipo si shida.
Malipo.
Sasa hivi umesema uko na watoto watatu.
Ithatũ.
Mimi upande wangu niko na pesa. Pesa si shida. Bora tu nione watoto.
Watoto.
Lakini kwa kila mtoto nakupea 100,000. Nataka nione kazi yako kwanza.
Elfu?
100.
Haya.
Kwa hivyo hiyo 100.
100. Haya.
Kwa hivyo kama uko na watoto watatu, hiyo ni elfu mia ngapi?
Tatu.
Nitahesabu cash, hata sitakutumia kwa bank cash. So mi nataka biashara yenye kweli nijue iko, ndio nikirudi pale kwa babu nimwambie Babu Tale biashara iko safi.
Iko safi. Sawa.
So kijana kwa wapi?
Wanakuja.
Wanakuja wameenda wapi?
Anakuja mmoja na pia kulikuwa na mwingine.
Sasa we umeharibu. Shit.
Hapana.
Hapana. Nilikuambia biashara yangu mimi asini Mama Shifuna sifanyangi na watu watatu. Tuelewane kwanza. Kwa maana nilikuwa nimejua wewe ni mtu utafika na wewe deal yenye itaibiana. Nilikuambia mwanzo, kuanzia mwanzo sitakangi biashara ya watu wangapi.
Watatu.
Bangkok nilikuwa na kijana mmoja na mama mmoja, nilikuwa natumikiwa na watu wangapi?
Moja. Wawili.
Mtu watatu akiingia mahali panaharibikanga. Kwa nini wewe umeenda kupanga mpango yako na mimi nilikupanga? Why? Kwa nini?
Ngojea. Ngoja tuongee. Unajua
Tunaongelelea nini na ushaharibu?
Hapana, sijaribu.
Eh?
Sijaribu. Tena mimi nikifanya na wewe deal safi. Wale watu naleta watu wazuri.
Hapana. Hapana.
Ah, ah.
Nataka tuelewane kitu moja mama. Hata umefanya sasa pressure yangu imepanda. Mimi nilikuambia nataka kijana mmoja.
Isipande, isipande, isipande.
Jana ulikuja na kijana mmoja. Imekuwaje unaenda kutafuta kijana mwingine bila information yangu?
Ndio nimekuita kwanza nikuambie vile kumeenda.
Mbona huku nipigia uniulize? Hapana, hapana.
Sikasirike mkubwa wangu na ni unanilipa. Wacha kukasirika, tunaongea tu.
Ukiendelea hivi, kuna mama niliona kwa babu nitaenda kuchukua tufanye naye kazi. Kwa maana nilikuambia mimi sipendi watu wangapi.
Asa watatu.
Na nafikiria unajua.
Uliniambia, najua.
Na ni kitu yenye ulilala ukijua Mama Shifuna mdosi wangu hataki mambo ya watu wengi. Sasa huyu watatu amekuja kufanya?
Huu watatu si kijana mbaya pia.
Okay, umesema si kijana mbaya, wacha nikuulize, si kijana mbaya.
Yeye. Haezi tuuze.
Umemleta afanye kazi gani?
Tuko na yeye hapa ndani kufanya hii biashara.
Kufanya nini? Wewe unajuaje ni mtu perfect?
Nimechuguza chukuza.
Umechunguza wapi?
Nimechuguza.
Mimi tukiachana tuliambianaje mama?
Biashara ya watu wawili plus na wewe watatu.
Alafu
Ule kijana, mimi na wewe.
Huyu wa nne anatoka wapi? Anatoka wapi?
Hapana mama.
Unajua hii biashara itakangi kuokota mtu from nowhere unaingiza ndani ya biashara.
Usikasirike mkubwa wangu.
Hiyo ndio kitu nataka tuelewane.
Hapana mama. Ke.
Ifangi unatoa mtu from nowhere unaleta ndani ya biashara. Mimi ndio mkubwa yako, mkubwa wako.
Ndio, najua hivyo.
I am your boss.
Najua.
Sawa. Ungenipigia uniulize. Na tena sisi huwa hatuulizwi. Tunapatanga order kutoka kwa King.
Toka juu.
Anakwambia kuna kijana mahali atachukuliwa na ataletwa mfanye naye Lakini sasa wewe itakuwa aje hii siku mbili tumejuana na wewe ushaanza kunitafutia watu sijui kama ni watu why?
Biashara. Si mbaya.
Kwa nini?
Acha nikwambie. Huyu kijana tulikuwa na yeye alikuja akatafuta kijana mwingine mwenye sasa anapata hao watoto straight.
Yeye mwenyewe hawezi pata watoto straight.
Yeye ndio anaweza.
Yeye mwenyewe hawezi kapata watoto straight. Hiyo ndio kitu nakuuliza.
Sikiza mkubwa wangu, tuongee. Tunaongea tuelewane.
Hapana. Jana tukiachana kwa ile nyumba, mfalme alikuwa ameniambia niingie. Niliwaambia endeni, kesho tutaonana. Si tuliachana hivyo? Na ilikuwa nilete dawa ya kupea huyo kijana.
Kijana.
Ndio kwa maana hii confusion yako imefanya mababu wamekataa, wamenituma bure. Enda kwanza uchunguze huyo mama ni mama wa aina gani. Na kweli yale nimetumwa nimepata, is okay. Juu unapanga Unaleta kijana mwingine. Mimi mwenyewe si kuongea maneno ya kijana mwingine, niliwawacha mkiwa watu wangapi?
Wawili.
Nikakwambia wewe endeni kesho. Nataka huyo kijana akuje nimpee dawa ya kwenda kupulizia wale
Watoto.
watoto. Wewe dawa yako uko nayo, but huyo kijana alikuwa alifaa apewe dawa ya sasa.
Yeah.
Badala mkuje tufuate hii maagizo tulikuwa tumeambiana, umeanza kuharibu maneno. Huyu kijana watatu wewe ndio unataka kumlipa? Ngoja nikuulize, utamlipa?
Tutaongea, tutaelewana. Naweza mpe kitu yangu kidogo basi.
Hapana, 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 hapana. I hope ungepikia mtu Bangkok akwambia Mama Shifuna ni nani na Mama Shifuna anatakanga aje na Mama Shifuna anafanyanga kazi kiaje.
Sikujua.
Unanielewa?
Sikujua iko hivyo, lakini watu wanaweza elewana.
Tunaelewana watu?
Tunaelewana, tunaelewana.
Tunaelewana nini? Huyo kijana utajuaje hata kama atakuja hapa nimwambie simtaki kazi, ataenda kusambaza maneno nje?
Nitamulika mulika, nitamulika mulika, nitamulika, tukiachana ndamulika.
Utamumulika saa ngapi? It's too late. Ni too late my friend, ni too late.
Na tumeshapata, na tumeshapata.
Mimi nilikuacha na kijana mmoja.
Oi.
Sasa huyu kijana wa pili, wewe nimekuuliza, umetafuta, umeleta, yes, unataka kumlipa? Hiyo ndio swali. Na anataka kufanyia wewe kazi ama ni mimi?
Nakuomba mkubwa wangu.
Unaniomba aje?
Nakuomba tafadhali.
Mimi si Mungu niombe.
Tafadhali. Tafadhali. Huyo mmoja, na unaona biashara imeiva, iko sawa.
Biashara hata ikiiva ni sawa. Venye umeanza umeanza poa, lakini sasa umenikasirisha. Umenikasirisha my friend. Umenikasirisha, acha nikuambie. Mimi nilikuambia mtu mwenye unaleta nionane na yeye kwanza ndiye aingie kwa hii deal ya kuuza watoto. Lakini wewe umetoa mtu from nowhere.
Kwa hivyo tutamtoa kwa hiyo biashara, tutamtoa, tutamuondoa.
Sijui kama unamjua. Okay, ngoja. Sijui kama wewe unamjua venye unamjua, kosi hata wewe ni mmoja wao kuuza. Kama mnafanyanga naye biashara ni sawa, muendelee na hizo biashara zenyu, but zangu lazima mi mwenyewe nikakue mtu nione huyu ako sawa. Juu hata ule kijana wa jana kama angekuwa sawa singempea ile dawa.
Na uliona ile dawa yake ilifanya kazi vizuri. Uliona ile dawa ulimpa ilifanya kazi vizuri.
Dawa ilifanya kazi. Mbona ungeleta huyo kwanza nimchunguze, nirudi kwa mababu, niambie mababu tumepata msaidizi mwingine, wamweke kwa kioo, wamuangalie kwanza. Why umefanya hivyo kwa nini?
Hata sasa hii unaweza enda kuangalia na uone ni kijana pia ako sawa. Na kama juu umekataa nitamtoa, nitamtoa.
Hiyo wacha nikwambie kitu moja. Sikatai pesa iko ya kwenda kuangalia huyo kijana, but mali umekosea na mali umetereza ni mali pa kwenda kutafuta mtu we mwenyewe on the spot, unaanza kumpea mpangilio zako, mara hiyo hiyo unamwambia tunataka watoto. Sasa okay, wacha nikuulize swali moja. Yeye ndiye ametafuta watoto watatu ama ule kijana wa jana?
Wote wamefanya kazi pamoja.
Utajuaje kama ni msaliti?
Si msaliti. Angekuwa msaliti hatungefanya hiyo biashara. Na hata ingeingiana.
My friend, wacha nikuambie, nafikiria we ni mgeni kwa hii biashara.
Asa.
We ni mgeni kwa hii biashara.
Asa, asa.
Ile kitu najua we ni mgeni kwa hii biashara.
Asa, mimi si mgeni. Mimi ningekuwa mgeni,
Sipendangi kufanya kazi ya ujinga.
hapana, asa.
Wacha tu nikuambie, sipendangi kufanya kazi ya ujinga sana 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 sana.
Usikasirike. Ah ah. Usikasirike, usikasirike. Ndagũthaitha ma, usikasirike.
Sipendi na sipendi. Sipendi na sipendi.
Usikasirike. Ah ah, usikasirike.
Mama, ningekuwa na bunduki ningekuwa nimesha kuwekelea ya mguu na ninasahau na maneno yako.
Woo!
Please. Sipendi mtu wa kuniharibia kazi.
Woi.
Juu hii ni kazi niko nayo.
Woi, hii ni kazi ndio, lakini ndio uko kazi, lakini biashara imeiva, biashara imeingiana vizuri, imeingiana vizuri, imeingiana.
Niko kazi. Unanielewa? Niko job. Hapana. Biashara inaiva na watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi?
Hata huyu kijana mwingine ako sawa.
Nataka uniambie biashara imeiviana na watu wangapi? Hebu niambie, ongea, jiongeleshe. Inaiviana na watu wangapi? Kwa mimi nilikuacha na kijana mmoja. Wewe imekuwa aje? Ulienda kumtafuta saa ngapi? Ukamjulisha na huyo mwingine saa ngapi? Juu huyu mwingine aliniambia nakaa mbali, wewe unakaa mbali.
Bali
Kwa hivyo hata wewe uko na mambo yako.
asa, hapana, siwezi kukuweka mahali pabaya mimi, siwezi kukuweka mahali pabaya mimi.
Huyo na si ni ule kijana. Bose, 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 bose. What is going on? Ni nini?
Kenye nimefanya. Nilikuwa nikuja na watu. Watoto pale nyuma wametupiga.
Nani anawapiga?
Wametupiga.
Nani anawapiga?
Hatujui. Hatujui. Hatujajua ni nani.
Okay, tulieni, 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 tulieni. Tulieni. Hizo viboko sasa zimeisha. Wacha niwaulize before tuulize, songa hapa, songa hapa, songeni hapa. Bose, huyu ni nani?
Huyu nimepatana naye kwa kijana mwenye tunaomba tufanye kazi.
Mliambiwa na nani?
Ni mimi niliwaambia, ni mimi niliwaambia.
Hebu simama hapa mama. Wacha kunichanganya, simama hii side. Wacha kusimama mbele yangu ukiniambia wewe ndio uliwaambia. Simama huko.
Bose, huyu kijana umemtoa wapi?
Mimi nimeletewa mfanyikazi. Nilidhani ameshapanga.
Tulipanga na nani?
Nikadhani ameshapanga. Mimi nikafanya kazi yangu.
Bose, nilikwambia jana sitaki kucheza ndogo. Kuchezewa ndogo ndio sipendi. Jana nikikuacha nilikwambia nataka wewe unifanyie kazi. Huyu ameingililia wapi?
Mimi nimeambiwa tufanye kazi mlipeana.
Okay, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Wewe, nani alikuambia ukuje job?
Besti yangu ameniita.
Aha, akakwambia aje?
Hapo akaniambia kuna kazi.
Akakwambia mdosi wako ni nani?
Sasa ndio mdosi wangu sasa naweza niende anaweza nielezea hapo.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi sikujui. Unanielewa?
Kweli.
Mimi sikujui. Mimi mwenye najua ni huyu, na tulikuwa na yeye jana na tukaongea na yeye tukaelewana, nikamwambia venye anafaa afanye na kuna venye nilifaa nikuje kumfanyia. So wewe ndio unaleta hizi kisirani zote, mnachapwa viboko, mumepata watoto mnachapwa viboko. So nyinyi ndio mmeleta hii confused. Kwanza wewe ndio umeleta confused tu, umeingia bila kutibiwa, haujatibiwa, haujatibiwa.
Sasa si mimi madam. Mimi kwa nimetiwa.
Ulikuwa umeitiwa na nani?
Na huyu hapa kwa barabara, si umenipata kwa bizi yangu.
Alikutoa wapi?
Bosi, tulia. Man, kameumana.
Aje.
Kameumana.
Aje.
Songa hapa kijana, songa
Aje.
Toka hapa.
hapa. Kwanza wewe
Kameumana.
Aje.
mwenyewe simama na watu wako huku. Simama hapa, stand here. Mimi sipendangi watu wa kunifanyia kazi ujinga.
Aje. Aje.
Oi, Gai.
Sipendi. Wewe mama, wacha nikuongelesha, acha kuniambia ngai.
Gai. Eh,
Jana venye tulipatana kwa nyumba ile mfalme alikuwa amenituma, mlikuwa na Pose.
eh, eh, tulikuwa na Pose.
Huyu wa katikati anatokea wapi?
Huyu hata tumweke ndani ya biashara pia yeye.
Anatokea wapi? Anatokea wapi? Mimi sipendi kazi chafu.
Ah ah.
Unanielewa?
Eh, eh.
Pesa ndio natumia na hiyo pesa kuipata si rahisi.
Mm, ni kweli.
Na msione na walipa mwanze kunichezea.
Eh, eh,
So unaanza kuokota kila mtu kwa barabara kuja huku kuna kazi. Why?
Kwanza boss,
Huyu ngoja ngoja Pose.
eh,
Sipendi kuongea mtu akiongea. Ukiwa mfanyakazi kuwa mfanyakazi. Sawa? Maswali yako nitaisikiliza.
eh.
Wewe ndio ulisema ulileta huyu, ulituma Pose atafute mtu.
Mm, mm.
Kwa hivyo utalipa huyu kijana.
Ile yangu kidogo, ile yangu kidogo nitamgawia.
Ongea, ongea, ongea. Akufanyie kazi ama anifanyie? Unaona? Mlipanga jana, mnaleta watoto.
Mm, eh.
Hapa umeniambia mmepata watoto watatu.
Tumepata watatu.
Ndio hii wanakuja wakiwa mbio, walikuwa wanakuja lakini wamechapwa viboko.
Mm, viboko.
Mlikuwa mnachapwa na nani?
sasa biashara ilikuwa inaenda poa.
Mm.
Watoto tumefika mahali tunapita, kulikuwa na kijana mmoja sijui
We nyamaza, hakuna kitu nanielezea.
ni mambo gani ilikuwa inafanyika.
Keep quiet.
Sawa madam.
Kupita kuna kijana alikuwa anafanya shoot, sijui ni shughuli zenye naona mtandao. Kurudi wawili na kasichana kadogo.
Huyo kijana walikuwa watu wangapi?
Mi kupita niko na waniangalia sana, si unajua lazima radi kuwe safi. Nikarudi nyuma kumuza angalia ni anachunguza nani?
Kumng'orea.
Si unajua ni tuko kazi.
Yeah.
Mi nikapita kutoka na watoto, kijana akakuja. Kukuja ile akaanza kuuliza maswali ya kipuzi, bosi yangu anajua kazi, nikaanza vita naye, tumemfanyaje?
Nimwangusha chini.
Masaa kumalizia akapotea. Hapo ndo tena mimi sijui bosi yangu
Mama.
Kwa hivyo wamepotelelea wakiwa na msichana.
viboko. Wamepotelelea na msichana. Wamepotea wote.
Sasa unaona?
Na nimeumia.
You see?
Nimeumia.
Hiyo bado ni gharama ya kwenda kumtibu. Unaona sasa?
Nimeumia.
Kwa maana huyu angekuja atibiwe, hawangepatikana na mtu, hawangeonekana na mtu. Sasa umefanya ile dawa huyu alipewa ime backfire tena, itabidi nirudi kwa babu na milioni ngapi anipe dawa ya kuamsha huyu na tena nipeleke huyu, kwa maana huyu sasa mumshamuingiza kwa group.
Milioni 2.
Na we kijana, songa hapa, wacha nikwambie kitu moja.
Kweli madam. Sawa.
Unaona hii kazi umeingia si ya kutangaza, na ikuwa ya mwisho na ya mwanzo.
Kweli. Sawa.
Usiambie mtu yoyote, mimi mwenyewe nitapanga siku.
Mm.
Kuna dawa nitakuletea na nitakuwekea mahali ukunywe. Sitaki kuambia nitakuletea kinywaji gani, mimi mwenyewe nitakuletea nikutibu, ili mkianza hii biashara na Bose msionekane na mu. Unaona Bose ameumia juu ya kuchapwa.
Sawa boss. Sawa.
Na wewe mama, tuelewane kitu moja my friend, tuelewane kitu moja.
Eh, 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 eh.
Ukirudi uterese, mi mwenyewe sikufuti kazi,
Mm, mm, eh. Ukoja. Utaniua.
utateremka kwenyu na sanduku. Hiyo ndio kitu nitakwambia.
Eh,
Mi sipendi mtu kucheza na kazi yangu, na sipendi mtu kucheza na biashara ile ninafaa.
unafanya.
So take care, jua ni nini utafanya na ni gani utafanya.
Sawa.
Maamuzi yenye Mama Shifuna amekupea ni gani na ni gani.
Eh, sawa.
Huyu mi mwenyewe ndakuja kumtibu.
Eh.
Sasa umefanya nirudi kwa babu, niende niulize mambo ya huyu kijana, wamwangalie kwa kioo ndio nitolewe dawa. Si ati ile kitu utaenda tu seme babu Kijana wa kazi lazima atafanyiwa checking kwa kioo. Sawa?
Eh,
Kijana unaitwa nani?
Naitwa Raj.
Unaitwa Raj?
Eh.
Ni sawa.
eh.
So, mama, okay, wacha niwachane na wewe. Pose.
Eh.
Sasa venye mmechapu watoto wako wapi?
Nakwambia hata sijui vita ilikuwa inatoka wapi bosi wangu. Ni kama kameumana, mimi nikakimbia nikaona nikuje nijaribu kupita, lakini imeumana.
Unajua mena.
So watoto huyo jamaa amewaokoa.
Ni kama wamebaki na huyo jamaa, lakini kenye tumeona
Eh.
Alikuwa anakaaje huyo jamaa?
Eh.
ni kijana mdogo na msichana mdogo.
Mm.
Mimi sikuwaga namjua, mimi nilikuwa nafanya kazi.
Au kuangalia sura yake
But nikimuona naweza mjua. Kumuona naona mjua, na hata nikidhani ako hapo nyuma mahali nimemwacha.
ukimwona? Okay, hiyo iko sawa.
Eh.
Tulieni hapo kwanza. Wacha tumalizane na hiyo.
Mm,
Mimi nimemalizana na juu kazi zile dawa nabeba hazitaki hasira.
mm,
Jana tuliachana nikikwambia unitafutie dada Sarah.
mm.
Ulipata mahali wanakaa?
Mambo yake bado ninaendelea kuchunguza. Hivi karibuni ripoti unaipata.
Na picha ulionyesha kijana?
Nilimuonyesha.
Kwa hivyo Pose uliona picha?
Eh,
Nilionyeshwa.
Okay, Raj, before nikutibu, juu huyu si mrahisi kukimbia, nyinyi mnaweza kimbia.
Mm. Kweli.
Kuna twin sister yangu anaitwa Dada Sarah. Huyu ako na picha
Nionyesha.
atakuonyesha. Ile kitu nataka mfanye, mnacheza mchezo ya watoto kuleta tuuse na mnaniwindia Dada Sarah na Abigail. Watu wangapi?
Wawili.
wawili.
Hawa nikiwapata nitapata wale wengine.
Wengine.
So hakuna kitu ninawaelezea for now. Huyu atawaambia wenye nimemwambia kuhusu mshahara, nyinyi wenyewe sasa mtajipa.
Tutapanga.
Panga.
Tajipanga.
Haya, endeni.
Sawa.
Sawa sawa boss.
Kose,
Sawa.
Sawa
Usisahau ile yenye tuli na mtaratara.
nakuja kukupeleka OC.
Sawa.
Nakuja kupeleka OC.
Sawa boss.
Sawa.
sawa,
Sawa?
Sawa.
poa.
Eh.
Haya.
Haya.
Okay, ona mama.
Eh,
Nyinyi endeni.
Ah.
Unaona hii kitu?
mm, mm, mm.
Simama hapa. Unaona hii kitu? Hii kitu weka kwa mfuko yako.
Eh,
Tembea nayo popote unaenda na itana Paputale, Paputale, Paputale.
eh. Paptale
Atakuonyesha njia.
njia. Sawa sawa.
Haya, wewe chikate, mimi naenda. Sawa.
Haya.
Tuonane.
Eh.